Tatu za Mwamposa za maombi anabaki na ngapi?
Ah.
Goli 7. Ukitoa goli 2 za Engineer anabaki na ngapi? Goli 5. Ukitoa goli 3 za Harib GSM anabaki na goli ngapi? Goli 3. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida Dube. Ni striker kawaida ambao huwezi kumuelezea mbele ya sisi hapa wachezaji.
Mm.
Ukimuona kama Mkwala anafunga hat-trick ambayo ina makando kando yote.
Mm.
Kuna penalty afu kuna hat-trick.
Mm.
Hat-trick ya ukweli ni aliyofunga jana Mkwala. Ni mchezaji.
Kwa Dube ile sio ya kweli.
Sasa wewe hat-trick ya maombi ndugu yangu, wewe unashindaje hat-trick ya maombi?
Mm. Lakini sikia mtu anaomba kwa wakati wake.
Maombi baba, hat-trick ya Kwani Musa ile. Si hatuwezi kuisa, haipo, hamna hat-trick kama ile.
Lakini sikia mtu anaomba kwa wakati wake. Mm. Mm.
Hat-trick ya Kwani Musa huwezi kuiongelea. Hat-trick ni moja tu ya Mkwala ndio inasomeka kwenye ligi kuu.
Mm. Mm.
Hat-trick ni hiyo moja ya halali. Sisi Simba yani sisi ni mabingwa watarajiwa kwenye ligi yetu Tanzania.
Bado mmecheza na mpinzani wenu.
Sisi ndo mabingwa watarajiwa na mabingwa halali.
Eh. Mm.
Sisi ubingwa wetu sio wa kunjunga. Hatuna ubingwa wa kunjunga sisi.
Mm.
Hatuna ubingwa wa kudhamini ligi timu 10 kwenye ligi. Hatuna ubingwa wa kusijua kutembea tembea. Kampuni za kubeti hazitaki kuziweka mechi za Yanga kwenye kampuni za kubeti. Fuatilieni hili jambo.
Kwa sababu ya
Paka kampuni za kubeti wanazikataa mechi za Yanga, kuna ulakini. Bodi ya ligi imejadili mechi ya Yanga
na Singida.
na Singida. Na bodi ya ligi imeipa onyo kali Young Africans.
Kidogo kidogo sana, maana mimi nikitoka huko nimshuti huyu.
Kwa hiyo kuna mechi zinachezwa zieleweki kwenye ligi.
Dakika kidogo kwa wema.
Kuna watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi yetu Tanzania bara. Na ndio maana tunamuomba Rais Karia. Tunamuomba kwa heshima. Najua ana lengo zuri ya kuisaidia ligi yetu. Rais Karia ana lengo zuri ya kusaidia vilabu vifanye vizuri, na ndio maana alimkaribisha GSM kudhamini vilabu vingine. Lakini tofauti na mawazo ya rais wetu, wao mawazo yao ni nyingine.
Mm.
Mawazo yao kuisaidia Yanga ichukue ubingwa wa Tanzania. Hilo swala sisi tumelijua, na ndio maana wanasimba tunapaza sauti.
Mm.
Msimu ujao hatutaki tuone GSM anadhamini timu zaidi ya mbili. Tunamuomba Rais Karia asikilize ombi letu la wanasimba.
Mm.
Kilio cha wengi kina maana. Kilio cha wengi kina nini?
Sasa wengi lakini ni wana Simba tu.
Sawa, lakini kina maana.
Lakini ingekuwa wengi na Mungo, wengi Coast, wote mnalia kilio hicho, lakini ni nyinyi tu Simba.
Sisi kina, nisikilize. Nikuulize swali rahisi, nikuulize swali rahisi, nikuulize swali rahisi.
Eh. Eh.
Ulishawahi kumsikia Harib GSM anakuambia Namungo bingwa? Ulishawahi kusikia?
Mm.
Jibu, ulishawahi kusikia Harib GSM anakuambia Namungo bingwa?
Sana kwambia Yanga bingwa maana mimi.
Kwa nini aseme Yanga bingwa? Kwani anadhamini timu 4?
Kwa sababu nchi yetu timu ambazo zinagombania ubingwa ni tatu.
Timu karibia 5. Sio zinagombania cha siasa. Harib GSM ni mdhamini wa Yanga. Sisi tunasema mdhamini.
Mm.
Kaidhamini Yanga na Mungu. Yeye ni mdhamini. Kwa nini akwambia Yanga bingwa? Hana maslahi na Yanga, na ndio maana anataka Yanga ichukue ubingwa. Na ndio maana sisi tunapiga kelele kipengele.
Mm.
Tunajua Rais Karia hana nia nzuri na hana nia njema na ligi yetu.
Ndio, ndio. Mm.
Na hatuwezi kumuongelea vibaya. Lengo lake vilabu vijiwezeshe, lakini naamini makampuni mengi yapo ya kudhamini ligi kuu, kwa kudhamini vilabu.
Sasa hawako tayari.
Wapo tayari makampuni kibao, kama tunadhaminiwa sio wapiga kelele. Makampuni ya kubeta tunadhamini wapiga kelele sembuse hizo kina Namungo. Tuacheni siasa za kimpira. Nimefurahi sana jana timu yangu kumpiga Coast goli 3.
Mandala, tuzungumzie dabi sasa.
Nisikilize kwanza, tunafurahi kumpiga Coast kifuani kuna GSM.
Mm.
Anakuja shangazi tarehe 8.
Mm.
Tunamsubiri shangazi yao tarehe 8 pale kwa Mkapa. Waje kwa kujiandaa.
Mm.
Na hili onyo nalitoa kwa wachambuzi.
Mm.
Ukimuona mchambuzi wowote anakwambia Simba ni underdog kwa Yanga, huyo mchambuzi anatakiwa akamatwe, akatiwe ndani, afunguliwe kesi ya uhujumu uchumi.
Kwani sio underdog kwa Yanga?
Nisikilize, ni kulizalilisha taifa kusema Simba ni underdog kwa Yanga.
Kwani wewe unaelewa nini maana kuhusu underdog Mandala?
Nisikilize, ni kulizalilisha taifa, ni kuivua nguo Afrika Mashariki kusema Simba ni underdog kwa Yanga. Simba ndio timu pekee tunaleta thamani sisi kwenye ligi yetu. Thamani ya ligi imekuwa kupitia Simba Sports Club. Sisi ndo tuna bendera ya kuibeba nchi kwenda kuitangaza Tanzania. Ndio timu pekee kutoka Tanzania imebakia Simba Sports Club na Afrika Mashariki sisi. Mama Samia anatuangalia sisi hapa, katutuma tukachukua ubingwa wa shirikisho tulete kuitia heshima nchi.
Mm.
Alafu leo hii useme Simba ni underdog kwa Yanga, unatakiwa ukamatwe, upigwe pingu, ukaojiwe.
Sana kabisa.
Hautakiwi hata siku moja kuisema Simba vibaya ni underdog kwa Yanga. Huyo mchambuzi au shabiki akisema Simba ni underdog anatakiwa afunguliwe mashitaka. Unalizalilisha taifa la Tanzania.
Mnatoboa tarehe 8?
Kwani tumwache nani sisi?
Eh.
Tumwache nani? Hivi sikiliza. Nisikilize vizuri.
Mstari.
Una Mkwala, una Ateba, una Mpanzu, una hakuna.
Nikatie. Au kila mtu anamtaka mwenzake.
Sisi leo kwetu ni mtuhumiwa.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunafikiria tarehe 8 Unajua Simba tumeanzisha operation ya sasa hivi.
Operation ya nini hiyo Mandala?
Tumeanzisha operation kwa wote wanaohujumu ligi kuu.
Mm.
Kwa hiyo sisi timu yoyote tukihisi na hujumu ligi kuu, sisi kazi yetu ni kuisafisha.
Mm. Kwani kuna timu inahujumu ligi kuu?
Ya, tukihisi hii mechi au tukihisi hii timu ina ulaki au kuna kiudhamini chochote kina ufamili, sisi kazi yetu ni kusafisha.
Mm. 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 Kwa ndo mmesafisha jana dhidi yako.
Yeah. Yaani timu yoyote inayohusiana na family hiyo isiyohitajika ambayo watu wanaizungumzia muda wote, kazi yetu sisi ni kuisafisha.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeanza na jana ile kusafisha. Kwa hiyo tunakuja kwenye kitovu chenyewe cha wahujumu ligi.
Mm.
Kitovu chenyewe cha uhujumu ligi tunakipata tarehe 8 tunakisafisha. Unajua sisi Simba tumeteseka ndani ya misimu miwili.
Unaongea kipole sana.
Sio kipole. Unajua sasa hivi mashabiki wa Simba tushaendelea, tushakuwa wakubwa sisi.
Hauna uhakika na ambacho unaenda kukipata.
Tushaacha kupayuka payuka. Sisi tuna diploma. Unajua kama hivi una mchezaji ambaye kacheza dakika 130 tu kwenye ligi ana goli 8.
Mm.
Ni jambo la kujivunia. Yaani ndio mchezaji pekee,
Tunazungumzia Mukwala.
ni striker pekee alocheza muda mfupi kwenye ligi, alafu ana mambo makubwa aliyoyafanya. Mukwala kacheza dakika 30 ndani ya ligi kuu toka ligi ianze.
Ah, wewe.
Kwa hiyo kwa magoli yake aliyokuwa nayo, unajua Mukwala ana magoli mangapi?
Nane.
Magoli 8 ukigawanya kwa dakika 30 unapata sekunde 16 kwa kila goli moja. Hiyo kitaalamu.
Mm.
Divide by 9 for any minute. Yaani hiyo kitaalamu.
Mwacha kunipanga.
Hiyo kitaalamu sasa.
Eh.
Sisi wataalamu, yaani huwezi kushabikia Simba kama huna elimu kubwa, hauna elimu ya PhD.
Mm.
Jana ulimsikia msemaji kwamba Mpanzu sasa hivi anaitwa volcano. Volcano inatokana na kitu kinaitwa magma and rocks. Yaani vimegongana chini kwenye miamba. Kama hujasoma jiografia hivi vitu huwezi kuvielewa.
Mm. Huwezi kuelewa.
Huwezi. Yaani ukiwa shabiki kama wale wenzetu wale vibibi vizee vya Jangwani, ukiwa shabiki kama vibibi vizee vya Jangwani ambao umeishia la 4, huwezi kuelewa vitu.
Mm. Mm. Mm.
Lazima ujue nini maana volcano. Volcano ni tunasema ni fraction force of magma and rocks chini kwenye miamba.
Mm.
Tunatokea kitu nini volcano. Kwa hiyo volcano inatembea kwa kasi, ndio Mpanzu. Nani? Mpanzu. Mpanzu ni kiungo au ni winga hatari, haijawahi kutokea hapa katika ardhi yetu Tanzania na duniani.
Anakwenda kucheza dabi yake ya kwanza huyo Mpanzu, unamuonaje?
Ngoja kidogo tumuongelee Mpanzu kwa heshima ya nchi.
Ndio tunamuongelea sasa huko.
Ngoja tumuongelee Mpanzu kwa heshima ya nchi.
Mm.
Mpanzu haijawahi kutokea kiungo kama Mpanzu katika ardhi yetu sisi ya Tanzania na dunia.
Mm.
Mpanzu kachezea mpira mpaka mpira umeishwa upepo ukakata, mpira ukatolewa uwanjani.
Ah, unanipanga bana.
Ya Simba inacheza na Azam pale Jamhuri pale uwanja wa Mkapa.
Mm.
Haukuona mpira umetolewa uwanjani. Kwa Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Na ni kosa au ni jambo la kulizalilisha taifa kumfananisha Mukwala na wale wauza supu wa Jangwani.
Mm.
Ni kosa kubwa kumfananisha Mukwala na wauza supu wa Jangwani.
Wakina nani uza supu hao?
Mukwala ana goli ngapi?
Si nitupia nane?
Ana goli 8 za kwake yeye. Lakini ukimwongelea Dube, Dube ana